SUMATRA, niseme kwa kifupi, SUMATRA tumeacha kutoza fine toka mwezi Novemba mwaka jana. Toka Novemba mwaka jana tumekuwa tunaona afadhali tupeleke zaidi kwenye adhabu za mahakama. Kwa hiyo kumekuwa na utaratibu ambao waendeshaji wa mabasi na wamiliki wa mabasi wanapokwenda kinyume na masharti ya leseni za SUMATRA wanafikishwa mahakamani. Jaribio la juzi tarehe 23 pale Bukoba ambapo watu waligoma kuendesha magari kwa sababu wenzao wako mahabusu au wamepelekwa mahakamani, ni kitu ambacho hatujakifurahia hata kidogo, kwa sababu ni utaratibu ambao umeanza siku nyingi na ni utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa sasa ni kwenda mahakamani, unakutana na hakimu, ndio atakayeamua hatima yako. Kama atakuhukumu kwenda jela, basi ni kwa sababu amezingatia vipengele vya sheria. Sasa wale wenzetu pale Bukoba walichofanya, licha ya kuwa wamiliki wao walikuwa wameshawakatia tiketi ya abiria, wao wakasema tunagoma kwa sababu wenzetu wako mahabusu, ambapo wako mahabusu kisheria. Kwa hawa walikuwa wanataka kupingana na sheria. Jambo hili SUMATRA haijalifurahia hata kidogo, kwa sababu tunatakiwa tufuate sheria siku zote, tuzingatie kanuni zake zote, vinginevyo mkono wa sheria ndio utakukamata. Sasa sisi hatua ambayo tumechukua leo ni kuwaandikia wamiliki wajieleze kwa nini wasichukuliwe hatua kwa kuwa na madereva ambao wamevunja taratibu, wamevunja sheria. Hiyo ndio hatua kubwa sana ambayo kama sisi wamiliki watoa leseni, sisi kama wadhibiti watoa leseni tumeichukua mara moja. Kwa hiyo watatakiwa kujieleza, wamepewa siku 7 wajieleze kwa nini wasifungiwe leseni zao. Na nipende kutamka makampuni ambayo yalifanya fujo hiyo pale Bukoba. Kuna basi linaitwa RSR Bus Express, kuna basi linaitwa Kimotco, kuna basi la Princess Muro, mabasi mawili ya Princess Muro. Kuna basi la kampuni ya Osaka, kuna kampuni ya Bunda Express, Visram, Premier Line, Masaba Class, Masaba Royal Class, nimesema Sabuni, eh? Sabuni Express vile vile, alafu Ngasamo Express na Ncheye Express. Haya yanaenda sehemu mbalimbali kutokea manispaa ya Bukoba. Yako mabasi yanakwenda Bariadi, yako mabasi yanakwenda Dodoma, yanakwenda Mwanza, yanakwenda Kigoma, yanakwenda Musoma na yanayokwenda Dar es Salaam. Niwataje na madereva waliohusika kwenye hayo mabasi. Yuko dereva mmoja anaitwa Hussein Tenga Tenga na Bwana Miraji Kondo. Hawa walikuwa wanaendesha basi la RSR Express kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam. Halafu yuko Said Omari na Amos Daniel. Hawa waliendesha basi la Kimotco kutoka Bukoba kwenda Arusha. Mwingine alikuwa ni Ali Mshuza na Twalib Ondosi. Hawa waliendesha basi la Princess Muro kutoka Bukoba kwenda kuja Dar es Salaam. Wengine walikuwa ni Costa Andrew na Witness Lema. Hawa waliendesha vile vile basi la Princess Muro kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam siku hiyo. Wengine ni Musa Tindwa na Gerard G. Betty. Hawa waliendesha basi la Osaka kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam. Wengine ni Paul Ngusa, alikuwa akiendesha basi la Bunda Express kutoka Bukoba kwenda Musoma. Mwingine ni Fidelis John anaendesha basi la Visram ni kutoka Bukoba kwenda Kigoma. Mwingine ni John Ndege anaendesha basi la Sabuni Express kutoka Bukoba kuja Mwanza. Mwingine ni Elias Magori akiendesha basi la Bukoba la Premier Line kutoka Bukoba Kwenda Mwanza. Mwingine ni William Kageto, anaendesha basi la Masaba Royal Class, natoka Bukoba kwenda Mwanza. Na mwingine ni Makingi Mtungija anaendesha basi la Ngasamo kutoka Bukoba kwenda Bariadi. Mwingine ni Kisendi Matoja pamoja na dereva mwingine anaitwa Ali Abdu. Hawa wako basi moja, wanaendesha basi la Nche Classic kutoka Bukoba kuja Dodoma. Nadhani mtakumbuka ukizidi kilomita 700 safari ndefu madereva wawili. Haya ambayo nimewataja madereva wawili wawili ni yale ambayo yanakwenda safari ndefu. Kwa mfano Bukoba Dodoma, Bukoba Dar es Salaam, Bukoba Arusha. Ndio maana nimekuta nataja majina mawili mawili kwa gari moja. Na mengine haya ambayo ametaja dereva moja moja ni yale yanakwenda Bukoba Mwanza, Bukoba Musoma, Bukoba Bariadi, Bukoba Kigoma. Hapo haizifiki kilomita zaidi ya 700. Sasa niseme tu kwamba jambo lile halijafurahiwa na si wadhibiti, na ni wito wangu wengine wote waache vitendo kama hivi. Mambo ya migomo isiyokuwa na tija sio mahali pake, unawaumiza abiria. Sisi tumeanza toka Oktoba mwaka jana, tunawafikisha mahakamani, hatutachoka. Afadhali tuwe na mabasi machache yatakayotii masharti ya leseni kuliko kuwa na mabasi mengi yasiyotii masharti ya leseni ambazo tunatoa.
Kwa hawa madereva 18 ambao mkurugenzi kishawataja, tunasitisha leseni zao kwa mujibu wa sheria, wakati tukiangalia hatua zingine ambazo tutachukua dhidi ya hawa madereva. Na kama alivyosema mkurugenzi, wanaandikiwa barua wamiliki kwa ajili ya kuchukua hatua kwa madereva wao. Sasa hatua mojawapo ni kusitisha hata ajira, kwa sababu sisi tutawanyang'anya leseni. Ina maana kama tutawanyang'anya leseni, ina maana sio madereva halali kuendesha mabasi haya. Kwa moja hatua naamini wamiliki watachukua ni kusitisha ajira za hawa madereva. Na kwa kweli hatutaendelea kuvumilia madereva aina hii wanaotaka Watanzania waendelee kufa, tuanze kucheka cheka na mwendo kasi, tuwaache tuwapapase tu, haitawezekana.